Masanja Television, we do gospel.
Kwa habari ambazo zimetufikia hivi punde, yani breaking news, inamhusisha mwanamuziki na mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, vile vile ni mshindi wa taji la BSS mwaka 2009 hapa nchini Tanzania, akifahamika kama Pascal Cassian, ambaye amepata ajali usiku wa manane wa siku ya jana akiwa anatokea kwenye huduma huko mkoani Dodoma na kufanikiwa kukimbizwa hospitalini huko huko mkoani Dodoma. Madaktari walifanya jitihada zao katika kuokoa uhai wa mwimbaji huyo Pascal Cassian, lakini kwa mujibu wa vipimo na majibu ya madaktari hao, Pascal alieleza kuwa madaktari wamempa majibu kutokana na vipimo ambavyo walimfanyia kwamba amevunjika paja, lakini vile vile amevunjika kiuno, lakini zaidi amepasuka kibofu, ambayo hiyo inamsababisha akienda kupata haja ndogo kutokwa na damu. Pascal ameomba msaada kwa wadau, wanamuziki na washabiki wote na wapenzi wa muziki wa Injili hapa Tanzania, kwa yote ambaye ataguswa na taarifa hizi kwa ajili ya kusapoti kwa chochote kile katika kufanikisha matibabu yake hayo ndani ya hospitali hiyo ya huko Dodoma.
Naam, kwa Tanzania, ndugu zangu, waimbaji wenzangu, naomba msaada tu wenu kwa chochote kile ambacho ulicho nacho. Nimelazwa Dodoma, ajali gari kutoka kwa huduma usiku wa manane, mpata huduma, pata ajali, vunjika paja pamoja na kiuno, pamoja kibofu kupasuka na kutoka damu kwenye haja ndogo. Ni tatizo kubwa sana, na daktari wamejitahidi kadri wawezavyo kurudisha kama unavyoniona. Msaada wako ndio uponyaji wangu.
Na wamemwambia madaktari.
Mungu abariki sana.
Aendelea kufuatilia Masanja Television, tutakujuza mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo na kufahamisha mengi zaidi kutokana na taarifa nyingine ambazo zitatufikia papo kwa papo kupitia hapa Masanja Television. Mimi jina langu naitwa Evans Job. Endelea kufuatilia Masanja Television kokote pale ulipo, endelea kusubscribe, kuview na kulike, bila kusahau Masanja Television, we do gospel.
Masanja Television, we do gospel.